Ni namna gani jinsi ya kujitoa kwenye hili janga. Mchezo wa mapenzi mbaya sana. Oh, mchezo wa mapenzi mbaya sana. Mchezo wa mapenzi mbaya sana. Oh, mchezo wa mapenzi mbaya sana.
Asa nitake nini? Kila kitu we unanipa. Dream zangu wakuwa na mimi, akili yangu naimaliza. Yani niishi vipi mimi bila wewe my boo? Shida zangu nizo nazo, si unapia mamu.
Yeah.
Getso umeacha lufu yako ya malasha perfume. Ukiwa mbali na kumbata picha yako na ichuma. Osh papi, mina presha tanipanda, ukijiondoka ukaniacha na uchizi utanipanda tena baby. Na ya misele makisi mpaka nahisi unanichiti usingizini unapolala my dear. Acha nipagawe, mpenzi mchezo kusuguwa mawe.
Yeah.
Sina noma nawe, siwezi kukuacha mpaka niwe nawe.
Mpenzi wangu,
Ah,
nikwambie kitu.
yeah, niambie.
Mume wangu, mi najua nimekukosea, naomba unisamehe, haitojirudia tena. Haki ya Mungu, haki ya Mungu, mi naapa nimejifunza leo, nisamehe. Usinipige. Nimekosea, sirudi tena mume wangu, naomba nisamehe, usinipige.
Yaani mpenzi wangu, wewe ni kiboko, unanipa mapenzi moto moto, sijui naelewa. Yaani kuna muda najisi hata kuchanganyikiwa kwa ajili yako, mapenzi yako yananichanganya. Kuna muda navurugwa kwa ajili yako. Kila nikikaa kichwani mwangu nakuwaza wewe, kila nikikaa nawaza Mwando, kila nikikaa nawaza Mwando. Nakupenda mwenzio, unanifanya nizidi kukupenda muda wote. Nina hisia za dhati juu yako mpenzi wangu, nakupenda sana. Wewe ni kiboko ya maex zangu wote niliowahi kupita nao. Kuna muda najiuliza ulikuwa wapi siku zote hadi nakutana na vitu vya ajabu kama vile. Nakupenda, nakupenda sana.
Oh, wow. You know what, baby?
Utamu wako wewe ni zaidi ya utamu wa kitimoto, mpenzi wangu.
Mm. Mm.
Namaanisha kwamba chumvi kivyake,
Eh?
limau kivyake,
Ai. Eh.
kachumbari kivyake.
Mhm.
Yaani ninapoanza kukula wewe mwanamke, basi nakufaidi kishenzi. Nakupenda. Wewe ni mzuri. Nahitaji nifungue hekalu la mapenzi. Humo ndani tuishi mimi na wewe.
Wow. Oh, jamani, nakupenda pia.
Muone kule na kasauti kake.
Mdogo wangu, huu ni muda wa chuo. Unaweza kuniambia umefuata nini?
Nimeshindwa kufanya mtihani kwa sababu malecturer ameniambia sijamalizia ada, lakini kwenye kumbukumbu zangu nakumbuka kama nilimalizia.
Hao ni njaa tu. Imebaki shilingi ngapi?
Eti ni 50,000 tu ndo nimeshindwa hata kufanya mtihani.
Oh, sasa hivi pesa inaingia kwenye simu yako. Nisikilize kwa makini. Kama nikagundua una ajenda tofauti na chuo, basi nitakufanya ujute. Si unasikiaga kilio na kusaga meno? Basi hiyo utajionea kwako mwenyewe. Wahi chuoni.
Sawa, samahani mume wangu.
Muombe msamaha Mungu wako.
Hadi maumivu yanadunda. Siogopi uongo, sipokei wa kweli, mapenzi yamenifunda. Tamu imekuwa chungu, moyo ulifanywa punda. Hadi mizigo ya kokoto ikanichosha mwili, machozi nikafuta.
Manizo. Manizo.
Baby, saizi ni usiku sana. Mbona au umenimiss?
Unaweza ukaniambia ulikuwa wapi? Au ulifikiri nilikuwa nimelala? Nilikuwa nakuzuga tu hapa. Ananiambia ulikuwa wapi?
Si unajua mimi ni mtu wa harakati lakini. Nimetoka kwenye mishemishe zangu. Ndio nikawa nimechelewa. Si unajua tena hiyo. Nilikuwa kwa mwanangu Mwandu pale.
Mimi najua wewe ni malaya Manizo. Na nimekubaliana na hilo. Lakini basi fanya malaya wako uwahi kurudi nyumbani. Pole lakini.
Sasa malaya gani? Nimetoka kufanya malaya wapi? Wewe unajua kabisa mimi nakupenda wewe. Mimi sijatoka kwa malaya yoyote. Niamini. Nilikuwa kwa mwanangu Mwandu hapo. Kuna mishe tulikuwa tunazifuatilia.
Muangalie kwanza. Umeachiwa lips na malaya zako. Kwenye shingo na kwenye shavu. Unakataa nini kama hujatoka kufanya umalaya?
Baby, usinifikirie vibaya bana. Wakati nimetoka kwa mwanangu Mwandu, nilipitia kwa DMX pale. Nilipitia kula chips. Hivyo hii tomato baby. Ni tomato hizi. Alafu juu unaniuzi naye sometime. Sasa wewe mtu gani wewe? Wakawa yani unakuwa kama si kama
Lakini nilikuwa naongea tu.
Nakuelekeza mara ngapi sasa? Bwana nimetoka kwa Mwandu. Nimepitia kwa DMX hizi tomato umekazana nimetoka kwa malaya. Nimetoka kwa malaya gani sasa? Hata hivyo mimi nimekumisi bana. Fanya unipe kidogo tu hapa mimi nichangamshe damu. Ndio nini sasa? Mtu maganda kama gogo. Sema kutesa kitu tu.
Sio kama siogopi kuumia, tatizo nishaumizwa sana. Mapenzi ya maharamia, nikachukia ujana. Kuna Muda nawaza rudia, tatizo nikipenda sana, ndo nafasi wanaitumia kuniumiza mchana na usiku, usingizi sipati na kesha.
Nisamehe sana mke wangu, nilisahau kwa leo ni happy birthday yako. Kwa nini nasahau siku kama leo mke wangu? Kwa nini lakini? Nisamehe mamangu, sawa eh? Eh? Naomba unisamehe sana mke wangu, nakupenda sana. Naomba ukaoge, maana huu ni muda wa wifi yako kutoka chuo. Pia naomba asijue chochote. Na kingine, naomba nisikukute umesimama na mwanaume hata kwa bahati mbaya, maana ukifanya hivyo utakuwa umenikosea sana.
Tumaini langu uko wapi leo? Tazama machozi yangu yanavyonitoka.
Usiku naye mchana naumia kimya, kilio changu kizime, moyo umechoka.
Najaribu kusimama, naanguka tena. Sijui ni lini nitavuka haya majaribu.
Hey, Baba wa mbinguni, nisikie sasa.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Usilie basi mke wangu. Hmm? Nakupenda. Eh?
Hey, mchezo wa mapenzi mbaya sana. Oh, mchezo wa mapenzi mbaya sana. Mchezo wa mapenzi mbaya sana.
Mtaalamu, nilifanya kila kitu kama ulivyosema. Ni kweli kwa mdogo wangu jogoo amewika.
Hongera kwa kazi nzito.
Umefanya ushujaa na huo ndio wanaume. Mimi ndio Laksh Idi Amini Dada, sijawahi batisha.
Ni sawa, lakini vipi kuhusu kwa mke wangu? Maana ndiko tatizo kubwa lilipo.
Vaito.
Mama yangu. Mtaalamu, umelijuaje jina langu? Maana ninavyokumbuka sikujitambulisha.
Mimi nilikujua hata kabla ya matatizo kukutokea. Naomba unisikize kwa makini na unielewe. Kazi iliyobaki ni kubwa kuliko hata unayofikiria. Inabidi uende kwa Abasi, chini ya uvungu wa kitanda chake, ukachukue fimbo.
Huu ni mtihani, sijui namna gani.
Maumivu yangu hayafichi machoni, na tamani yangu inafutika usoni. Tazama ndugu zangu wanajifanya waoni, maana hili pigo langu limekuwa laana. Mchezo wa mapenzi mbaya sana. Oh, mchezo wa mapenzi mbaya sana. Manyiwe na hisia sana, maneno yasikike, sauti ya kiume na filimbi wamelichika usoni. Tazama ndugu zangu wanajifanya waoni, maana hili pigo langu limekuwa laana. Mchezo